Bwana, hii ni Samz Pool TZ na bado tuko Kijichi ndani ya klabu ya Skylight Pool Club. Na sasa niko na mkurugenzi mwenye timu mwenyewe. O bwana, ataniambia, lakini kuna vitu nitamuuliza ambavyo kimsingi huko nyuma kabla leo hajabeba ile kombe ni ana historia fulani fulani hivi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Jitambulishe, angalia kamera pia. Alafu mbona kama bado una huzuni wakati umeshinda? Shikilia kwanza ile kombe.
Na huzuni
Una huzuni? Kwa nini?
sababu wachezaji waliniahidi kila kitu kinabaki hapa.
Yaani mkurugenzi ameshinda ubingwa wa timu lakini bado anasema hajalizika kwa sababu walikubaliana kila kitu inabaki hapa Skylight. Sasa huu ni ubingwa mkubwa ukilinganisha timu ambao wameifunga wachezaji wako ni timu ambao ilikufunga pale Mbeya kwenye fainali, lakini kule wewe ulifungwa kwa penalty, leo umekuja kuwafunga Q Master kwa difference ya goli 5.
Yani kilichosaidia game za mwanzo. Game za mwanzo walipata nafasi ile, ujue kama Q Master ukiwapa nafasi mnafungana, funga ni kufunge, lolote linaweza kutokea, lakini ile defense ya goli 4 za mwanzo zile nikaona hapa kidogo hata pressure ikapungua hapa.
Ukaamua kuwawahi kichwani.
Kama Mbeya wao walikotukua, sisi ndio tunatoka nyuma.
Lakini nimeambiwa Mbeya captain anasema aliagiza vijana, kwa hiyo timu ilikuwa haijatimia, labda hicho ndio kigezo kwa cha kufungwa.
Sio kigezo. Timu ukienda mashindanoni, yani ukienda vitani, wanajeshi waliokuwa pale ndio timu.
Au sio?
Kwa mfano sasa ukisema watu wameumwa, unasema timu iliyoshiriki sio timu. Ile ndio timu imefungwa Skylight, ndio hii iliyocheza leo.
Unauzungumziaje ubingwa wenu wa Skylight huu ambao mmeuchukua? Kwa sababu mara ya mwisho mmeandaa mashindano hapa na timu yenu pacha kwa maana Skylight HQ wakaamua kubeba mbele yenu.
Nashukuru Mungu, manake hii ilikuwa ni kama kuiangalia timu kwa sababu kuna mashindano makubwa yanakuja, almost mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunataka kuangalia timu, uwezo wa timu, sio unaenda tu unavamia kule unakula za uso, isiwe kama Wandewa. Umeona, kwa sasa tumeangalia mapungufu, sehemu za kuzifanyia kazi, tukutane Arusha.
Sawa, mara ya mwisho mmechukua ubingwa Iringa mkiwafunga Q Master. Na sasa mnakuja kudhihirisha kuchukua ubingwa hapa hapa Dar es Salaam ndani ya klabu yenu ambapo mmeandaa mashindano haya. Mmejiandaaje kwa ajili ya mashindano? Ukiacha Arusha kuna mashindano mengine yanafanyika Moshi. Na mashindano hayo mnasema inawezekana labda hii yalikuwa ni mashindano kwa ajili ya kujipima kwenye mashindano hayo, lakini hayo international kwamba zinakuja klabu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali. Mmejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri na maandalizi bado yanaendelea. Moshi tutapita. Yaani sisi hatuachi, hata kama hapa Morogoro wataanzisha, tunaweza tukapita Morogoro tukarudi nyuma tukaenda Chalinze tukaongeza Arusha. Yaani popote mkoa wote.
Au sio?
Ila Dodoma tumepamisi Dodoma.
Tuma salamu kwa kina Madula Dodoma. Baba bana, vipi mbona wako kimya?
Madula upo kimya sana Dodoma.
Andae mashindano na wamefungua venue yao mpya, kwa hiyo inawezekana wakaandaa mashindano.
Inabidi tuifungue. Tukaifungue kwa mashindano.
Wakiandaa unapita nayo.
Napita, yaani hatuachi kitu.
Bwana, huyu ni mkurugenzi wa Skylight Pool Club. Kama unavyoona hatambi sana akizungumza kama vile kafungwa, lakini ndo ana furaha yani hapo. Lakini anasema ana huzuni kidogo kwa sababu kikombe pia cha bingwa wa single hajafanikiwa, wachezaji wake hawajafanikiwa kubeba. Na hii ilikuwa tuseme hata nusu finali hakuna mchezaji hata mmoja ambaye umeingiza.
Wameniangusha sana, wameniangusha. Ila pia kwenye single kulikuwa na upinzani mkubwa. Wachezaji wamecheza vizuri kwenye single. Kwa kifupi pia inabadilika sasa hivi. Inabadilika sana kina Duncan hawa, yani inabadilika na huu kurudi kwa Omari, kwa kweli anakuja kutuongezea kitu. Kuna
Analeta changamoto kwa wachezaji walikuwa wamejisahau hivi.
pia Baraka yani kabadilika anarudi. Kwa hiyo Arusha kutachimbika.
Asante bwana, mimi nikushukuru sana na hongereni sana Skylight kwa kubeba.
Asante sana. Pia natoa nani angalizo, Wandewa Arusha tupo.
Wale timu ya Wandewa imefika robo finali ikatolewa 13-3.
Ina maana mmewazidi mpaka hamkuwa wa mwisho, mmewazidi mpaka mbande. Wao walipigwa kwa mbili.
Sasa Arusha watuchungulie fainali.
Bwana, hii ni Samz Pool TZ. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya matukio kama haya ya mchezo wa pool table.